Bomba moja anaitumbukiza ndani kule, gonga katika.
Mechi ya Yanga dhidi ya Biashara ilimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 na hivyo kuifanya Yanga kuzidi kung'ara kileleni kwa alama 26 juu ya wapinzani wao Simba wakiwa na alama 21. Mchambuzi wa soka EDOKU Mwembe alipata wasaa wa kuchambua mchezo huo, hasa alipagawa na goli lililofungwa na Mayele. EDOKU Mwembe yeye aliandika hivi: "That acrobatic ya Mayele nilichunia kwa sababu ARSENAL alikuwa anampiga mtu mahala nikawa bize nao, lakini huyu jamaa analijua lango. Hapa jamaa wamepata striker." Nikipitia katika uwanja wa comment, watu wamependa hiki alichokiandika EDOKU Mwembe. Huyu anajiita Simple anasema ila sasa hakufunga gemu na Simba. Mwingine anajiita Mwinyi anasema Simba na Yanga hakuna striker kama Kibu Dennis. Kuna huyo anajiita Ngala anasema lile hata yeye lilimchanganya akasahau kushangilia kabisa. Francis anasema amecheza mechi ngapi na ana goli ngapi as compare na nani? Kevo anajiita hivyo anasema sawa, lakini nakupa hii hata ivunja rekodi ya David Moringa kufunga mabao 11 msimu huu. Emanueli anajiita hivyo anasema waambie waendelee kumshindanisha na Kibu. Algeno anajiita hivyo anasema kuna nyakati walikuwa na bwana Ipe hatari huyo kiumbe. Abud anajiita hivyo anasema acha utopolo wafurahi kwa kipindi hiki wakimkumbuka Ipe wanachoka kwa kweli. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichokiandika EDOKU Mwembe juu ya lile goli alilofunga Fiston Mayele?